Qur'ani kama Qur'ani ina miujiza mikubwa ndugu zangu katika imani. Unajua Qur'ani ni moja katika vitu ambavyo inatakiwa tuvifagilie sana Qur'ani. Kwani ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76,440, ina herufi 322,373. Qur'ani hiyo. Qur'ani ilivyokuwa na miujiza, ndio maana leo watu Qur'ani wanaitumia hata wasiokuwa Waislamu inawapa faida, na Mungu kashaeleza hivi. Qur'ani inamnufaisha mtu yeyote, au Muislamu asiye Muislamu, inamnufaisha. Na hata leo Qur'ani inawanufaisha mpaka wale washirikina, inawanufaisha. Leo kupitia Qur'ani shekhe, kuna mtu anaweza anapewa ilmu kupitia Qur'ani akafanya mambo makubwa kabisa hata kama dini hana. Unaona mimi leo nimesimama hapa ni mgeni, au sio? Mimi ni mgeni haswa, sisi ni wageni, ni mara yetu ya kwanza leo. Mimi natokea Zanzibar, niko na msafara huu. Mimi natokea Zanzibar pale Magomeni karibu na roundabout ya Kwerekwe. Na mimi ni daktari hospitali ya Mnazi Moja kule Zanzibar, hospitali ya Rufaa. Lakini nataka nikwambie Qur'an ilivyokuwa na muujiza. Natoa hii jambo moja tu alafu tunaomba atuombee dua shekhe, tutawanyika. Tusemeni inshallah. Jambo moja nakupeni hii kwa faida. Leo nimesimama hapa, hunijui, sikujui. Lakini kuna uwezekano mimi nikakujua wewe kupitia Qur'ani, lakini na ndo hapa nisitumie hii, na ndio elimu ambaye anatumia yule bwana Mwamposa yule, sijui naeleweka vizuri eh? Yeye ana uwezo, anaingia pale kanisani kwake, ana uwezo wa kujua una shilingi ngapi hapo mfukoni shekhe, alafu anakuambia kwa jina la Yesu, haleluya. Mimi nakupa hii hapa tu. Kujua una shilingi ngapi mfukoni sio kazi kubwa, naomba nitoe hii elimu hapa, tuseme inshallah, alafu tuombe dua. Hatuchangishi, sawa eh? Sio ukasema wakishaingia hapo anachangisha. Hatuchangishi. Kama mnatoa kama hivi mtalipwa na Mwenyezi Mungu, au sio? Kwa sababu sisi ni binadamu, nyewe wenyewe mmejiongeza. Hawa ni binadamu, wanakula, wanalala hoteli, kwa sababu ni wageni, lazima watalala gesti, watalipia msosi. Mmejiongeza wenyewe, hatujaomba. Tumeomba, hatujaomba. Hatujaomba, mmetoa wenyewe, au sio? Malipo yenu wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi hatukomai kwamba leteni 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 tusijui tukalale, sijui si hatukwambii. Ukitoa Mungu atakulipa mwenyewe. Ila nataka nikwambie elimu hii ya hesabu hii, hebu washa simu yako ya mkononi, washa simu yako ya mkononi. Alafu nenda kwenye calculator. Allah anasema huwa alladhi ja'ala shamsa dhiyaa wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Tumia elimu hii ya hesabu kujua mambo makubwa sana kupitia Qur'an. Waislamu Qur'ani tunayo, tunaisoma, hatujapata faida kwenye Qur'ani Sheikh. Wenzetu wasiokuwa Waislamu wanatumia. Ndio maana nakwambia Qur'ani inamnufaisha mtu yoyote yule hata kama si Muislamu. Nenda kwenye calculator. Nakupa hiyo alafu Sheikh anatuombea dua tunatawanyika inshallah. Tusemeni inshallah. Na sisi katika mji huu tumefikia katika guest moja inaitwa Tumaini, karibu na stendi kule. Lazima tutangaze tulikofikia, tukifa na tuondoa pale na tukosha na tuzika. Sawa sawa eh? Lazima tutangaze tumefikia wapi au vipi? Si ni wageni wenu. Kitokea la kutokea moja kafa, basi mnakuja pale mnaandaa utaratibu wa maziko. Islamu anazikwa sehemu yoyote. So kwamba tukisafirishwa kule kwenu ndio unaingia peponi au kiziko huko unaenda motoni. A, hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwenye calculator ishafika? Hebu wanayenijua wanyoshe mkono. Hakuna hata mmoja anajua. Na mimi hata siwajui wote, mimi siwajui. Na nyinyi hamnijui. Lakini angalia kupitia Qur'ani kuna uwezekano mimi nikajua sasa wewe hapo kwanza mnaishi familia ya watu wangapi? Ndugu zako waliofariki wangapi? Mlokuwa hai wangapi? Naanzia hapo kupitia mahesabu ndani ya Qur'an. Hebu katika hiyo kalkuleta yako andika idadi ya familia yako mliozaliwa baba moja mama moja, mlokuwa hai mpo wangapi? Ndugu zako waliofariki achana nao, nyinyi mlokuwa hai mpo wangapi? Andika kwa siri yako tu. Kama ni 5 labda mpo hai, kama mpo 10 andika 10, kama mpo 3 mlokuwa hai waliofariki achana nao. Mliozaliwa baba moja mama moja. Andika kwa siri yako, mimi nitajua ulichokiandika Sheikh. Na ndio utajua Qur'an ilivyokuwa na miujiza. Leo watu wachache wanatumia kwa maslahi yao Sheikh. Ushaandika eh? Kwanza tuko pamoja au? Ushaandika? Hiyo namba uliandika izidishe mara mbili. Times 2 eh? Ukishazidisha mara mbili unaweka sawa sawa. Jawabu ulilopata jumlisha nambari 3. Hey. Jumlisha nambari 3. Alafu unaweka sawa sawa.
Jawabu ulilipata, zidisha mara tano. Mara tano. Hilo jawabu zidisha mara tano alafu weka sawa sawa. Jawabu ulilipata sasa jumlisha ndugu zako waliofariki kama wapo. Kama una ndugu zako waliofariki. Waliofariki jumla yake ni wangapi? Watatu, wanne, watano, labda hakuna aliofariki, jumlisha sifuri. Ndugu zako wale mlozaliwa nao wale. Baba moja mama moja waliofariki kama wapo ni wangapi? Utajumlisha ile idadi pale. Kama hakuna aliofariki jumlisha sifuri. Na kuonyesha kidogo tu kipande hichi cha Qur'ani na miujiza yake. Mwisho toa nambari 13. Toa nambari 13. Ukishatoa nambari 13 weka sawa sawa hilo jawabu la mwisho. Nani amepata jawabu la mwisho ngapi? Mtu yote aniambie ngapi iliyobaki hapo. Nikuonyeshe Qur'ani ilivyokuwa ina mambo mazito. Ngapi Sheikh? 52. Alhamdulillah Sheikh, kwa sababu hunijui na mimi sikujui, lakini kupitia hesabu hii ishanipa kujua kwamba wewe katika familia yenu uko wewe na ndugu zako wengine wanne, maana yake na kwenu hakuna aliyefariki mpaka sasa, nyote mpo hai tena mpo watano. Ni kweli sio kweli? Eh? Ndio hivyo hivyo. Kwa waganga kuna wanaambia sema tawire, unalazimishwa kusema hivi. Tawire, afu unasema jamaa bonge la mganga huyu hapa huyu. Wewe ngapi Sheikh? Na 52 na wewe ni hali kadhalika vile hakuna aliyefariki katika familia yako. Upo wewe na ndugu zako wengine wanne, maana yake mpo watano, kweli? Ngapi Sheikh? 63. Alhamdulillah, nyinyi mlizaliwa jumla watoto 7, mmoja amefariki. Mpo 6 sasa. Ni kweli? Yaani hiyo ni elimu. Wewe vipi? Imamu ngapi? Imamu 82, mashallah. Imamu ana ndugu zake wengine 7. Maana jumla wao wako 8 na hakuna aliyofariki. Imamu kweli? Imamu naye mwenyewe anasema kweli. Wewe fikiri imamu akisema kweli, nyewe wengine mnabaki hapo. Namalizia mtu wa mwisho kwanza. Muda nao mimi nacho. 23. Alhamdulillah, 23 shekhe, familia yenu mlizaliwa jumla watoto hao watatu, mmoja kafariki. Baki wewe na ndugu yako shekhe. Kweli? Alhamdulillah. Ngojeni kwanza, mimi sitaki kuwakalisha. Mimi nilikuwa natolea mfano kidogo tu. Au si so, mimi sitaki kutoa mada, sitaki kuwachosha hivyo. Mimi nilikuwa natolea kidogo tu kujua kwamba hizi elimu zipo, au sio? Elimu hizi zipo. Sasa sikiliza, elimu hii ndio ile jamaa Mwamposa anatumia. Anajua una shilingi ngapi hapo mfukoni. Anajua wewe una matatizo gani, utibiwe vipi. Na mimi mpaka nakuwa daktari, maana yake kuna vitu vingi tu ninavyo hapa, ambapo Allah akipenda siku nyingine katika mihadhara yetu au tukipata kipindi kingine hapa takuja kuzungumza vizuri, tusemeni inshallah. Takuja kuzungumza Mtume alivyoelekeza afya ya mwanadamu na nini utumie. Labda leo nikupe vitu vitatu kama sadaka yangu, tusemeni inshallah. Huenda nisifike tena kusimama katika mimbari hii ndio ikawa mwisho nikafa. Na kupeni hii ambacho pengine mkatumia itakupeni faida. Kitu cha kwanza nachokupeni, watu wenye maradhi ya vidonda vya tumbo, mathalan una vidonda vya tumbo, ukienda hospitali yeyote duniani huwezi kupata dawa ya vidonda vya tumbo, ila urudi kwa mtume wetu Muhammad, ujifunze kwa Mtume Muhammad. Vidonda vya tumbo ndugu zangu inatibika kwa dawa zifuatazo. Dawa ya kwanza kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo, aende akanunue mayai ya kuku wa kienyeji matano. Jamani, naeleweka vizuri eh? Mayai mangapi? Matano. Alafu yale mayai matano, chukua kile kiini cha njano tu basi. Kile kiini ndio dawa pale. Alafu nenda kachukue unga habati sauda, inauzwa kwenye maduka ya madawa huko. Unga habati sauda chukua vijiko hivi vitatu. Alafu chukua na asali robo lita. Changanya kwa pamoja mayai, habati sauda ya unga na nini na asali. Changanya pamoja ile dawa. Mgonjwa wa vidonda vya tumbo ale vijiko viwili asubuhi, vijiko viwili jioni kwa muda wa siku 5. Nenda kapime vidonda vya tumbo, huna tena ulcers. Na mwezi wa Ramadhani ukifika nao unafunga, usisingizie inshallah na vidonda vya tumbo inshallah. Vidonda vya tumbo vinatibika kwa dawa hiyo, sawa sawa eh? Hiyo ni dawa ambayo sisi tunaita Albutuni kwenye famasi zetu kule Zanzibar, na tunaiuza 25,000 dozi. Lakini sijaja kukuuzia dawa hapa, ila nimekupa hiyo kama sadaka, kaitengeneze mwenyewe, sawa sawa eh? Alafu kuna kitu nimekuta changamoto ya maradhi ya huku maeneo ya kusini nilichojifunza mimi, maana mimi nimetembea nchi nyingi alhamdulillah, na mikoa mbalimbali ya Tanzania. Mikoa ya huku nilikuwa sijawahi kufika, ndio mara yangu ya kwanza nafika mwaka huu. Lakini nimepata changamoto za watu wa huku wengi wana matatizo ya tezi dume. Unaijua tezi dume? Wanamume wengi wana tezi dume, Sheikh. Tezi dume huwa ni mwanaume tu ndo anakuwa nayo, mwanamke hawezi kuwa na tezi dume. Maumbile ya mwanamume ndio anatakiwa awe na tezi dume, kwa sababu ni maumbile ambaye akizaliwa tu mwanamume tezi dume anakuwa nayo, kwa sababu yale ni maumbile yake.
Yanaleta athari ikiwa mtu ana miaka 40. Kuanzia miaka 40 na kuendelea inaweza kuletea madhara. Tezi dume dalili zake ni zifuatazo. Mtu kukojoa mkojo ambao hauna pressure, mkojo unadondokea hapa. Ukianza kuona mkojo unadondokea hapa karibu, ni dalili ya mtu mwenye tezi dume. Mkojo unatakiwa mwanaume akinyosha ile nini, mkojo uende zake mbele. Ukiona unadondokea hapa karibu, ni moja ya dalili ya mtu mwenye nini? Tezi dume. Dalili ya pili, mkojo kutoka bila kumaliza. Unakojoa, unajisafisha, mara kidogo unaona mkojo bado unadondoka, haujaisha, sijui naeleweka eh? Unatoka bila ridhaa yako, bado unadondoka kidogo kidogo, haujamaliza. Hii dalili ya tezi dume. Dalili nyingine, mkojo kutoka na kuambatana na maumivu au mkojo wenye rangi. Dalili nyingine, uume kusinyaa, kurudi ndani. Dalili nyingine, kuumwa na kiuno baada ya tendo la jimai, ni dalili ya tezi dume. Dalili nyingine, kuwahi kumaliza kufanya tendo la jimai, unawahi kufika haraka kabla hata mkeo hajajiandaa, ushamaliza. Dalili nyingine, mkojo kutoka bila ridhaa yako. Mkojo unaweza ukatoka bila, ndo watu unakuta wanajikojolea eh? Yaani unakuta mgonjwa akishazidiwa sasa paka hana uwezo wa kuzuia ule mkojo, unatoka wenyewe tu. Dalili nyingine, mkojo unaweza ukaziba kabisa usitoke mpaka unawekewa pipe ya kutoa njia mbadala ya mkojo, ile njia yenyewe original ya mkojo inaziba ile. Dalili ya nini hiyo? Tezi dume. Na dalili nyingine ni mtu kukosa hamu ya tendo la jimai. Hizo ni dalili tu za tezi dume. Na dalili hizi za tezi dume, mtu akienda hospitali yeyote duniani hawana dawa zaidi ya operation. Sijui nimeeleweka vizuri eh? Hamna dawa hospitali yeyote, hata kama wazazi wako huko wana pesa, mna pesa, tumsafirisheni ndugu yetu aende India, aende wapi kule, utaenda kuchezea kisu, ndo elimu yao ya mwisho, utafanyiwa operation. Na operation lazima usaini ndo uingizwe kule kwenye kupasuaji. Kusaini maana yake kuna mawili, utoke salama au umekufa, ndio maana ya saini. Sijui naeleweka vizuri eh? Na gharama yake ya kutibu upasuaji wa tezi dume ni 1,700,000 hospitali ya Kibiti kule Dar es Salaam. Sasa dawa ipo ya kutibu hayo maradhi ya tezi dume na kueleza, sawa eh? Nikuelezeni eh? Niishie hapa. Hiyo dawa ya kutibu tezi dume kuna vitu vinne vinachukuliwa, na hapo sasa ndio utaamini kwamba Allah ana viumbe wake amewapa ilmu wawasaidie wengine. Sio wote watakuwa madaktari watu, shekhe. Na ndio maana unakuta daktari anaweza kawa mmoja katika hospitali kubwa, watu wakakaa, mkakaa foleni watu 30 40, mmekaa foleni kwenye benchi, kila mmoja anasubiri kuingia kwa daktari mmoja. Kwa nini? Kwa sababu hizi ni fani ambazo Mwenyezi Mungu anawapa wachache katika waja wake ili wapate kuwatibia wenzi wao. Sijui naeleweka vizuri eh? Sasa angalia tezi dume shekhe, kuna samaki anaitwa kasa. Samaki anaitwa kasa, anafanana na kobe yule. Kuna ule mwiba wake wa katikati, mwiba wa samaki kasa. Unachukua ule mwiba alafu unapata vile kiti cha pweza. Kiti cha pweza mnakijua? Samaki pweza mnamjua? Lakini kiti chake baadhi yenu mnajua, wengine hawajui. Sasa kile kiti cha pweza kinakaga kama vile nyota hivi, ina pembe tano ile. Unachukua vile vimiba vyake vile, unachanganya na mwiba wa samaki kasa, alafu unachanganya na mabawa ya wale panzi ambao wanaitwa senene kule Bukoba wanapatikana kwa wingi, mabawa yake. Angalia dawa hii inavyotengenezwa eh? Alafu utajua Mwenyezi Mungu alivyokuwa karima, mtu anapewa elimu hiyo alafu anaitengeneza dawa ya kutibu tezi dume bila kisu. Hapo ndio utaelewa Mwenyezi Mungu ana waja wake. Ukishapata vifaa hivi hapa, unachanganya na unga, ukishasaga zote zinakuwa mfumo wa unga, unachanganya na unga wa sanamaki. Majani ya sanamaki yanauzwa kwenye maduka huko. Unga wake unachanganya pale. Hii ni dawa, unapata kiduchu tu kama hivi, ndio dozi yake. Ukitia kwenye chai ukanywa, basi ndani ya masaa 3 inaanza kufanya operation ya tezi dume au uvimbe wote katika mwili. Na ndani ya masaa 3 utakojoa kojoa damu na vipande vya nyama. Inafanya operation yake kimya kimya. Sijabeba tu sample, ningetoa japo kwa watu watatu bure hapa. Mngeenda kunywa, alafu hata kesho tungekuja kuswali adhuhuri hapa, mngekuja kutoa majibu. Wallahi nakwambieni. Kwa inshallah Mungu akijalia nikipata kuja kuswali hapa nitakuleteni hiyo sample, sawa eh? Nichague hata wazee watatu wakanywe bure ili watu wajue kwamba kuna wauza madawa na kuna madaktari, ni vitu tofauti.
Umeelewa vizuri eh? Kuna muuza dawa na kuna daktari. Umeelewa vizuri? Hao ni watu tofauti. Muuza madawa anakaa pale na dawa zake, ambaye anaweza akashika dawa yake moja, ukimwambia hii dawa inatibu pressure, atakwambia ndio. Inatibu sukari, subhanallah, kwenye sukari ni siku 3. Je, mguu unauma, utapaka hiyo hiyo. Eh bwana, mwanangu anakojoa kitandani, ndio, mpakae kwenye utosi, masikioni na puani kwa siku 7. Kifua cha pumu utaramba kidogo. Yaani dawa hiyo moja anakueleza maradhi yote mpaka unachanganyikiwa, wakati Mtume anasema kila maradhi na dawa yake, au sio? Mimi hapa nimeshazungumza maradhi ya vidonda vya tumbo kivyake, tezi dume kivyake, au sio? Huo ndio udaktari. Hii ni elimu sasa Mwenyezi Mungu humpa amtakaye. Sijui naeleweka vizuri eh? Mimi nitakuja hapa niwapeni sample ya watu wawili watatu, wende wakanywe. Nitatoa bure kabisa. Watu wawili au watatu wende wakanywe, siku inayofuata wanatuletea jibu. Kwa muda ambao tuko bado hapa Masasi, mtaandika vitu kama hivyo, mtakwenda kujitengenezea wenyewe. Huenda Mwenyezi Mungu akajalia ujio wetu sisi huku, baadhi ya watu wakapona maradhi yao. Sawa sawa jamani eh? Lakini pia jambo lingine, watu wenye mashaitani sugu, dawa ni hizi tatu, andika hizo tena tena, hizo ni nyepesi kupata, sio kama wewe samaki kasa utampata wapi huko. Hiyo labda ya tezi dume inaweza kuwa shida, lakini hiyo ya mashaitani Sheikh, unaweza ukaingia maduka ya madawa hapo ukajitengenezea mwenyewe. Na hata yule muuza madawa mwenyewe mwenye duka hajui kama ndo dawa inatibu nini mashaitani, hajui, yeye anauza tu, au vipi? Huo ndio ukweli mpaka apatikanike mtaalamu. Shaitani aliyekuwa sugu, kachukue dawa zifuatazo, dawa za aina 4.
Andikeni.
Dawa za aina ngapi jamani? Aina 4. Shaitani aliyekuwa sugu, ushamwombea dua ishashindikana, ushampeleka kila kona ya mashehe, dua mbalimbali amehudhuria, dawa mbalimbali, mtu amekushinda, ushajikatia tamaa mwenyewe. Nenda kachukue dawa zifuatazo kwenye duka la madawa ya kisunna. Kachukue, mwambie nipe dawa inaitwa Harmal. Harmal. Hii ni sadaka naitoa inshallah, najua pengine nisifike tena kesho. Ikatokea dharura tukasafiri labda, ila kama tutaendelea kuwepo tutaendelea kupeana faida mbalimbali. Harmal ya kwanza hiyo, chukua ya unga Harmal. Dawa ya pili Udikaraha, inakuwa ya unga pia. Dawa ya tatu Kalkaliatu. Kalkaliatu. Dawa ya nne zafarani ya nyuzi. Kuna ile zafarani ya maji ya kuandikia, achana nayo. Kuna zafarani ya nyuzi na kichanganyo chake hapo inakuwa ni asali. Unachukua vipi ili utengeneze dawa ya dozi ya mtu mmoja? Unachukua vijiko vitatu vya Harmal, Udikaraha kijiko kimoja, Kalkaliatu nusu kijiko, zafarani gramu 50 na asali utakadiria. Hapo unachanganya kwa pamoja ile dawa, kisha ujaze kijiko kimoja kile cha chakula, ndio unatia kwenye kikombe cha chai chenye maji ya vuguvugu, unampa mgonjwa wako anakunywa mara moja. Na ndio dawa ambayo tunaita kingamuzi. Ni dawa ambaye ukinywa unayaona majini live yakiondoka, na huku unabaki salama na unajiwekea ulinzi katika mwili. Hakuna jini atakayekuingia katika mwili wako abadan maisha yako yote biidhnillah. Nilitoa klipu hii siku moja katika channel ya Sheikh Shafi Shomari Pango, kama mnafuatilia fuatilia mitandao. Nilizungumza mimi hapa, nikazungumzia dawa inaitwa kingamuzi. Kuna mtu alichukua tulimpa bure, akaenda akanywa, akawa anaona vitu live, mashaitani live yanaaga yanaondoka, akatapika hirizi na mwisho hapo akapona kabisa. Na sisi ndio tulikuwa tunazungumza Radio Newala, kama ukinashika kipindi cha nyuma, mlisikia Dr. Ali Kapera, ndio mimi hapa ndio nilikuwa nazungumza na Sheikh Mtoto, ndio huyo hapa. Watu huko Newala wanatuomba mpaka kesho tuendelee kubaki, lakini ratiba yetu redio sasa hivi uisikii kwa sababu imeharibika ile redio. Tuliambiwa mpaka kesho inaweza kuwa hewani, lakini tulikuwa tunatumia ile redio kuelimisha watu, na tukitoa elimu hii watu wakitengeneza, tunarudi redio siku ya pili tunauliza, jamani, mliotumia dawa mnasemaje? Waliofuatilia kipindi hicho jamani, ama mtu aliyofuatilia kipindi chetu ulifuatilia yeye, ulisikia sikia kwa umbali. Kwa hiyo watu wanapata faida mbalimbali kwa ujio wetu inshallah. Kwa hiyo tunaomba hata nyinyi Waislamu wa Masasi pia chukueni faida hizo, mtazifanyia kazi na Mwenyezi Mungu atakujalieni, wagonjwa wenu pia watapona kupitia ujio wetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mponyaji, dawa ni asbabi. Sawa jamani, tutakapoendelea kuwepo Masasi, tutaendelea kupeana faida mbali mbali kwa idhini ya Allah. Tunakusudia kufanya muhadhara, process zetu zikishafikia muhadhara, kibali tukishakipata, mkishasikia matangazo, basi muhudhurie ili muweze kupata Dondoo dondoo katika yale ambayo tumekuja nayo inshallah. Sina la ziada zaidi ya kusema Allah akulipeni kila lenye kheri. Sote kwa pamoja Mwenyezi Mungu atukutanishe tena, kama si hapa maisha duniani, Allah atukutanishe peponi kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Birahmatika nastaghithu min adhabika nastajir. Sherama, njoo tufanyie.
ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا النار وعذاب الدين وعذاب المرض وعذاب المرض وعذاب الفقر وعذاب الكفر وعذاب القبر ومن شر فتنة المسيح الدجال. يا رزاق ارزقنا رزقا واسعا مباركا حلالا طيبا يا ذا الجلال والإكرام، فعال لما يريد. سلمنا من البلاء، سلمنا من الحسد، سلمنا من الجن، سلمنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل صلاتنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا وقيامنا وعظيمنا وقعودنا يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ودود يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما يريد، رب الأرباب مسبب الأسباب وسابق الأسباق ورازق الأرزاق وخالق الأخلاق وقادر المقدور وقاهر المقهور وعادل في يوم الحشر والنشور، إله الآلهة جميع الناس يوم الوقيعة ربنا غفور رحيم حليم الشكور، الأول القادم الأول القادم الأول القادم، صاحب العطايا ودافع البلايا، يمن يشفي السقيم ويغفر الخاطئين ويبوء النادمين وينجي المغمومين وينذر المنذرين ويستر المذنبين ويؤمن الخائفين. سبحانك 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 لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا اجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرينا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا غياث المستغيثين أغثنا من النار ونجني من سخطك وأجرنا من عذابك وفرج عنا شر كل خلقك. يا رزاق ارزقنا رزقا واسعا مباركا حلالا طيبا. سجد وجهي لك يا الله. صلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.